Shalom shalom, mpendwa mtazamaji wa Jem Gospel Online TV. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninatumaini wewe ni mzima wa afya na Mungu amekuwa pamoja na wewe akikulinda na kukutunza. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya kipekee ya kutupa tena nafasi ya kuwa hapa siku ya leo. Ni jambo la pekee na la kumshukuru yeye kwa sababu yeye ni mwaminifu kwenye maisha yetu. Basi leo tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu kwa kifupi na ni uhakika yatatutoa hatua moja na kwenda ingine, kwa sababu yeye ni mwaminifu kwenye maisha yetu. Basi kabla ya kwenda kujifunza neno la Mungu, tutaenda kuomba maombi machache na nina uhakika basi yatatusaidia ili kulielewa neno la Mungu, lakini pia na mimi niweze kulifundisha neno la Mungu. Baba Mungu, tunakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu akakaribie mahali hapa, akifungua fahamu zetu tuweze kulielewa neno, lakini na pia tuweze kulifundisha. Tunamwalika Roho Mtakatifu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumeomba ya machache na kuamini yamekuwa ya kwetu, amen. Basi nimshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema sana. Tumekuwa na muda mchache hatukuwa pamoja, lakini na furaha sababu wakati huu ni Bwana ambao ameuruhusu na tumeendelea kuwa pamoja, Mungu akituwezesha. Bwana asifiwe. Leo tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu yanayosema furaha ya Mungu ndiyo nguvu zetu. Mungu anapofurahi basi na sisi tunapata nguvu za kiroho, lakini pia nguvu za kimwili, lakini na pia na nguvu pia za kiuchumi, kwa sababu yeye ni mwema kwenye maisha yetu. Kusoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Nehemia sura ile ya 8 mstari ule wa 10, Biblia inatuambia, kisha akawaambia, endeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Bwana asifiwe. Sasa unaona neno la Mungu linatuonyesha kwamba furaha ya Mungu ni nguvu zetu. Bwana asifiwe. Kwamba pale Mungu ambapo anafurahia maisha yetu, pale anapofurahia yale tunayoyafanya, pale anapofurahia yale ambayo yanaugusa moyo wake, basi na sisi tunapata nguvu, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Akisema jambo ni lazima atalitimiza. Bwana asifiwe. Kwamba anapofurahi yeye na maisha yetu lazima yabadilike. Anapofurahi yeye afya zetu lazima ziwe nzuri. Anapofurahi yeye uchumi wetu lazima ukae vizuri. Kwa hiyo ni vizuri sisi kama Wakristo kuhakikisha maisha yetu ambayo tunaishi ya kila siku yanamfurahisha Mungu, na kwa kufanya hivyo basi kutasababisha sisi tuishi kwenye viwango vya utulivu sana, kwa sababu Mungu anafurahia maisha yetu. Bwana asifiwe. Lakini kama tutaishi maisha ambayo sio ya kumfurahisha Mungu, sio ya kuugusa moyo wa Mungu, hata sisi hatuwezi kupokea nguvu kwenye maisha yetu. Lakini pale tutakapoamua kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kumfurahisha Mungu, maisha ya kuishi kama vile anavyotaka, basi na uhakika maisha yetu yatakuwa na furaha. Sasa ni watu wengi sana wanaishi kwa ajili ya kuwafurahisha wanadamu, na hii imeleta mtego kwa watu wengi sana. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na Biblia inasema kuwaogopa wanadamu kunaleta mtego. Kuna mambo ambayo ulipaswa kufanya ya kumfurahisha Mungu, lakini kwa mtu mwingine yangekuwa sio ya kumfurahisha, lakini lile jambo ungelifanya lingekuwa la kumfurahisha Mungu, ukaacha la kumfurahisha Mungu ukafanya la kuwafurahisha watu, na nguvu ile iliyoko ndani yako ikapungua kwa sababu umepunguza ile furaha ya Mungu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ni vizuri sisi kama Wakristo kuhakikisha tunafanya yale mambo ambayo yanamsababisha Mungu afurahi, kwa sababu tunapoyafanya yale mambo ndipo na nguvu zetu za kimwili na kiroho zinaongezeka. Bwana asifiwe. Zinaongezeka kwa viwango visivyo vya kawaida, kwa sababu Mungu wetu anakuwa amefurahi. Bwana asifiwe. Kusoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume 13:22 unaona Na alipokwisha kumuondoa huyo akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Bwana sasa unaona hapa kulikuwa na huyu mfalme Sauli ambaye alikuwa kwa kipindi fulani alikuwa ni mfalme wa Israeli. Mungu atusaidie. Na kwa kutokuupendeza moyo wa Mungu au kwa kutokufata vile Mungu anavyotaka, Mungu akamuondoa kwenye ile nafasi. Alafu akasema kuna mtu ambaye anaitwa Daudi, ambaye huyu mtu atakuwa ni mtu ambaye anaupendeza moyo wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa unaona hata nafasi Daudi anayokuja kuichukua hakuwahi kuwa yeye mfalme, isipokuwa kwa jinsi ambavyo alikuwa akimpendeza Mungu ikasababisha Mungu ampe nafasi kama ile, kwa sababu Mungu alijua huyu ni mtu ambaye anaufurahisha moyo wangu. Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye anatembea kama vile mimi nitakavyokuwa nataka. Bwana asifiwe. Unaona Sauli kuna sehemu ambazo hakumfurahisha Mungu, na ukiziangalia kwa haraka haraka unaweza ukaziona ni sehemu ndogo ndogo sana ambazo hazikumfurahisha Mungu, lakini Mungu anapenda tumtii kwenye mambo yote. Bwana asifiwe. Haijalishi ni madogo kwa kiasi gani, lakini anapotaka jambo lake ni vizuri tulifanye, na tunapolifanya furaha ya Mungu inaongezeka sana kwetu, kwa sababu tunakuwa ni watu ambao tunaaminika na yeye. Bwana asifiwe. Unaona kitu ambacho kilimfanya Sauli tu akatoka kwenye ufalme. Mungu alimwambia ukienda kwenye ile nchi utapiga vitu vyote na kuangamiza na kuua. Lakini Sauli alipofika kwenye ile nchi akaona vitu vinono, akavipenda vile vitu, akasema hivi vitafaa kwenda kutoa sadaka kwenye nyumba ya Mungu. Lakini Mungu unashangaa, anamtuma Samuel, anamwambia hebu nenda kamuulize huyu bwana mlio waona wanyama unatoka wapi? Kwamba nilimwambia angamize asiondoke na kitu hata kimoja kule, lakini akaondoka na kile, akaondoka na wale wanyama. Lakini ilionekana kwa haraka haraka ni kitu cha kumpendeza Mungu, kwa sababu ni sadaka tunabeba tunaenda kutoa, lakini kumbe lile jambo alikumpendeza Mungu. Mungu atusaidie. Hicho tu kikamfanya Sauli akatoka kwenye ufalme akapewa Daudi, ambao sasa kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anasema, na alipokwisha kumuondoa huyo akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Kwa hiyo hakikisha kwanza Mungu anakuamini kwamba wewe ni mtu ambaye uko tayari kufanya mapenzi ya Mungu. Haijalishi watu watasema nini, haijalishi watu watawaza nini. Sasa unapokuwa vile haraka haraka kwenda kuwekwa kwenye sehemu muhimu ambayo Mungu anataka ukae, inakuwa ni rahisi, kwa sababu hana uhakika huyu bwana hata huko alipokuwa alikuwa akitenda kama vile ninavyotaka, na hata hapa alipo atatenda kama ninavyotaka, na hata pale nitakapompeleka atatenda kama ninavyotaka. Mapenzi yangu yatatimia, lile ninalolikusudia ninapotoa maagizo kwake atalifanya, kwa sababu yeye ananipenda na kuniheshimu. Kwa hiyo kuna nafasi nyingi tu zinasubiri uaminifu wetu mbele za Mungu ili tukakae tu pale. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hakikisha kwenye maisha ulionayo, maisha yako yanakuwa ya kumpendeza Mungu, ili Mungu mara zote awe katika furaha, na akifurahi sasa sisi ndo tunapokea nguvu. Mungu atusaidie. Sasa unaona kama vile ambavyo hapa Mungu alikuwa akimfurahia Daudi, automatically Daudi alipokuwa mfalme wa ile nchi, na maana nguvu yake ya kiuchumi ilibadilika. Hakuwa kama tena alivyokuwa mchungaji wa kondoo, bali akawa ni mtu mwenye nguvu ya uchumi, mwenye nguvu ya fedha. Mungu atusaidie, kwa sababu tayari alikuwa akiufurahisha moyo wa nani? Wa Mungu. Lakini pia hata afya zetu zinakuwa imara tunapoufurahisha moyo wa Mungu. Mungu atusaidie. Tunapotembea kama vile Mungu anavyotaka. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Vile tunapotembea kama vile Mungu anavyotaka, hii inatuwezesha sisi kuwa na nguvu ya Mungu ya kiroho, lakini tunakuwa na nguvu Hata ya uchumi, tunakuwa na afya njema kwa sababu tunatembea kama vile Mungu anavyotaka. Mungu atusaidie. Sasa huyu ni mtu ambaye alikuwa akiufurahisha moyo wa Mungu, Biblia inatuambia. Kwa hiyo na sisi tuhakikishe tunaugusa moyo wa Mungu kwenye maisha yetu tunayoishi, tunavyoishi na watu wengine, tunavyokaa na watu wengine, tunavyowachukulia watu wengine, tunavyowasaidia watu wengine, tunavyojitolea kwenye kazi ya Mungu. Hii itatusaidia kama Wakristo kuufurahisha moyo wa Mungu, na pale Mungu anapofurahi, basi maisha yetu yanatoka hatua moja kwenda ingine kwa viwango visivyo vya kawaida. Ukisoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Warumi 12 mstari ule wa pili anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana asifiwe. Sasa ni vizuri kufahamu mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu ni nini. Tunapofahamu mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu, hii inatusaidia pia kumfurahisha Mungu. Mungu atusaidie. Mungu amekusudia labda wewe ni mfanyabiashara, na kwa kufanya biashara kwako utasababisha injili ya Mungu iende mbele. Unapokaa kwenye lile penzi ambalo Mungu alikusudia, basi na wewe unatoka hatua moja kwenda ingine. Mungu atusaidie. Mungu amekusudia wewe uwe ni mchungaji. Mungu amekusudia uwe mwimbaji. Mungu amekusudia ukae eneo moja au lingine kwa ajili ya utukufu wake. Utakapofanya vile kwa kumaanisha, lazima utoke hatua moja, kwa sababu Biblia inasema kipawa ni kama kitu cha samani, kila kinapogeuka kinafanikiwa. Kwa hiyo hakikisha unayafahamu mapenzi ya Mungu, lakini penzi lililokuu la Mungu, Bwana asifiwe, ni watu wote wamjue Mungu. Hilo ndo penzi lililokuu kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma Yohana 17:3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa hili ni penzi kuu la Mungu, lakini ni vizuri ujue unakaa kwenye nafasi ipi ili kuhakikisha haya mapenzi ya Mungu ambayo ameachilia duniani yanasonga mbele. Kama Mungu amekusudia uwe mwimbaji, Mungu amekusudia uwe mhubiri, Mungu amekusudia uwe mfanyabiashara ambaye utapeleka injili ya Mungu mbele, Mungu amekusudia uwe mshauri kwenye eneo lolote, Mungu amekusudia uwe mwajiriwa, lakini utapeleka injili ya Mungu mbele kwenye eneo ambalo amekusudia ukae. Sasa utakapokaa kwenye hilo eneo, nina uhakika ukitembea kama vile Mungu anavyotaka kwenye hilo hilo eneo, atakupeleka hatua kwa hatua, utukufu hata utukufu, baraka hata baraka, na utakaa kwenye kile kilele chako huku ukiwa unaipeleka lile wazo au penzi la Mungu linawafikia watu wengine. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Lakini usipojitambua utaweza kumpendeza Mungu. Sababu Biblia inasema pasipo maono watu pia wanaacha kujizuia. Lakini utakapokuwa na lile wazo la Mungu umelibeba, alafu ukatambua nafasi yako ambayo unakaa na maono yako, ukasema kwa sababu na mimi nalipeleka ili la Mungu na Mungu atapeleka langu. Mungu atusaidie. Basi kwa pamoja hayo mambo yote yataenda, na utashangaa unakuwa mtu mwenye viwango vikubwa visivyo vya kawaida. Mungu atusaidie. Kwa hiyo anasema tusifuatishe namna ya dunia hii bali tugeuzwe nia zetu, tuyatambue yaliyo mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu, na tutakapotambua yaliyo mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu yatatusaidia kukaa vizuri na Mungu, lakini yatatusaidia na kubarikiwa na kuziona nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Lakini tusipoishi kama vile mapenzi ya Mungu yanavyotaka, ni vigumu sana kuziona baraka za Mungu kwenye maisha yetu. Lakini tukiishi kama vile Mungu anavyotaka, ni rahisi sana baraka za Mungu kuwa kwenye maisha yetu. Lakini ukisoma Zaburi 143 mstari ule wa 10 anasema, unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unamwomba Mungu akufundishe kutembea kwenye mapenzi ya kwake.
Kujifunza yaliyo mapenzi yake. Bwana asifiwe. Kujifunza yaliyo mapenzi yake, kuishi vile anavyotaka. Mwambie Mungu, nifundishe mapenzi yako ni nini, makusudi yako ni nini, unataka nikae kwenye nafasi ipi, ili haya mapenzi yako ambayo ni ya kuwafanya watu wote wawe wanafunzi wa Kristo yatimie. Mungu atusaidie. Si wote wamekusudiwa wahubiri, si wote wamekusudiwa waimbe, si wote wamekusudiwa wawe watu fulani watakaoonekana mbele, lakini kuna ambao Mungu amekusudia watakaa mbele na kuna ambao Mungu amekusudia watakaa nyuma kuwapeleka wanaoenda mbele. Mungu atusaidie. Sasa unapoijua nafasi yako hii itakusaidia kuzipokea baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Na hii ni wewe binafsi unapokuwa na Mungu unamwambia Mungu, naomba nifundishe ni wapi ninatakiwa nikae ili mapenzi yako yatimie. Mungu atusaidie sana. Utakapofanya hivyo, moyo wa Mungu ukifurahi, nguvu za Mungu zinaongezeka kwenye maisha yako. Na nguvu za Mungu zikiongezeka kwenye maisha yako, ukumbuke ulinzi utakuwa mkubwa, afya yako itakuwa imeimarika, lakini ukumbuke uchumi wako utaimarika. Mungu atusaidie, kwa sababu tayari umejua ni nini lililo penzi la Mungu kwenye maisha yako. Mungu atusaidie. Sasa Wakristo wengi sana wanazitamani nguvu za Mungu, lakini hawataki kuishi kama vile Mungu anavyotaka. Sasa hii inakuwa ni changamoto. Mungu atusaidie. Lakini utakapotambua kwamba Mungu anataka niishi kama anavyotaka, utaanza kushangaa nguvu za Mungu zinaanza kuja kwenye maisha yako kwa viwango visivyo vya kawaida. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Hautatumia nguvu. Ukishakaa kwenye kusudi la Mungu, hautatumia nguvu. Kama vile mawakala wa giza wanavyokaa kwenye kusudi la shetani kuhakikisha wanatimiza kusudi la shetani. Na watu wa Mungu ni vizuri wakae kwenye kusudi la Mungu kuhakikisha kusudi la Mungu linatimia. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Haijalishi kwa gharama, kwa muda, kwa fedha. Mungu atusaidie kuhakikisha kusudi la Mungu linatimia hapa duniani. Sasa ukishajitambua hivyo kuwa kama Mkristo kwamba mimi ni lazima nihakikishe kusudi la Mungu hapa duniani linatimia, basi wewe kama Mkristo lazima ufurahishe moyo wa Mungu, lazima uuguse moyo wa Mungu. Mungu atusaidie. Ndio maana anasema huyu Daudi atakuwa ni mtu ambaye atayafanya mapenzi yangu yote. Mungu atusaidie. Unaona hata Daudi kuna sehemu alikuwa anamkosea Mungu, lakini kwa sababu alikuwa anatembea kama vile Mungu alivyokuwa anataka, hata alikuwa akikosea anawahi kwenda kufanya toba. Mungu alisema anampenda na ni mtu ambaye anapendezwa naye. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hakikisha wewe kama Mkristo unatembea kwenye mapenzi ya Mungu, na kwa kufanya hivyo utakuwa Mkristo sio wa kawaida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utakuwa Mkristo mwenye viwango vya hali ya juu, kwa sababu tayari unampendeza Mungu, tayari unatembea kama vile Mungu anavyotaka, tayari unaishi maisha ya kumpendeza Mungu na ya kumfurahisha Mungu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Moyo wa Mungu unafurahi. Ndio maana anasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Kwa hiyo wewe kama Mkristo, hakikisha maisha yako ya kila siku yanamfurahisha Mungu. Hakikisha tabia zako zinamfurahisha Mungu. Hakikisha umekaa kwenye kusudi la Mungu ili Mungu afurahie yale ambayo ameachilia duniani, akitazama kuna watu ambao anawaamini wanaweza wakayafanya. Bwana asifiwe. Na kwa kufanya hivyo maisha yako hayatakuwa kama yalivyowahi kuwa. Mungu atusaidie. Sasa leo mimi sina neno refu sana, lakini kwa kifupi sana nina uhakika umepokea kitu hichi. Hakikisha unaufurahisha moyo wa Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa kufanya hivyo utakusaidia wewe kuishi maisha yenye furaha na amani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tafuta kumpendeza Mungu. Mungu atusaidie kwenye lile eneo ambalo ametaka wewe ukae. Bwana asifiwe. Na kwa kufanya hivyo hautakuwa tena Mkristo wa kawaida, bali utakuwa ni Mkristo ambaye ni wa viwango vya juu, kwa sababu tayari maisha yako yanamgusa Mungu. Bwana asifiwe. Wewe ni mtu muhimu ambaye Mungu anasema kuna watu ambao wanapendezwa nao na hawezi kufanya kitu hata duniani kabla hajawaambia hao watu. Mungu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha na wewe ni miongoni mwa hao watu Mungu atusaidie ili uishi kwa furaha. Mungu atusaidie. Basi mimi sina mengi siku ya leo, ninakutakia wakati mzuri. Mungu akubariki. Lakini kama umependa mahubiri hayo, unaweza uka comment, share, uka like, subscribe, na kwa kufanya hivyo nina uhakika basi tutakuwa kwa pamoja tumepeleka injili ya Mungu mbele, na wewe Mungu atakubariki. Basi nikutakie wakati mzuri. Asante na kwaheri.